Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amewasihi wananchi wa Tanzania kuungana pamoja kufanya maombi, na alichokiandika ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na ugonjwa wa korona, na waomba tutumie siku tatu za kuanzia tarehe 17 mpaka 19 Aprili 2020, yaani Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili.
Sisi Tanzania ni senta ya maombi ya Afrika. Nakwambia ukweli, katika nchi zote za Afrika ya Mashariki na ya Kati, Afrika nzima niseme, rais wetu wa Tanzania ndiye anaongoza kwa imani, kwa sababu tamko alilolisema yeye hakuna rais mwingine amelisema. Maana amesema kwanza, kitu cha kwanza, hatutainama mbele ya nini? Ya korona. Kwa lugha nyingine, tutainama mbele ya Bwana Mungu aliye hai peke yake. Jambo la pili alisema rais, taifa letu nzima, ndugu wapendwa wa Tanzania, kwa sababu ya magonjwa ya korona, rais wetu anasema tuingie kwenye maombi ya kufunga siku ngapi? Tatu. Baada ya Mungu kuongea, kinywa kinachofuata ni kinywa cha rais, maana yeye anamwakilisha Mungu katika nchi yetu kwa taifa lake. Na sote lazima tufuatane, tuambatane na hili neno, tuunge mkono. Hapa tunasimama na antena moja na Ikulu, kwenye mtandao moja na Ikulu, tunaombea nchi tukiwa hapa madhabahuni na Ikulu inasimama huko, tunapandisha maombi kwa Mungu kwamba Bwana asikie maombi ya rais wetu na asikie maombi ya madhabahu ya Tanzania, kwamba inaombea Afrika na dunia nzima. Sikiliza mitandao yote, mtu pekee ameingiza taifa lake nzima kwenye maombi ya kufunga siku tatu. Ni kama wale manabii wa zamani na wafalme wa zamani ambao walikuwa wanasema tatizo hili hatuende kwa vita ya ngumi na mapanga na silaha, tatizo hili litamalizika kuvaa magunia na kumulilia Bwana. Ndio maana nimeingia madhabahuni na naivera ya maombi kutoka Israel ili niweze kuingia pamoja na wewe na pamoja na rais wetu katika maombi haya, tuweze kuliombea taifa na tuweze kuomba Mungu atembelee taifa letu. Ndio maana nataka kila mtu ajiandae, tuingie kwenye haya maombi, tuweze kuomba Mungu akabadilishe hali ya hewa, akailinde nchi yetu, akatupe ushindi dhidi ya korona huyo ambaye amekuwa tishio katika anga nyingi za Afrika. Bwana aingilie kati na kutenda muujiza wake. Yote yanawezekana kwa kila aaminie. Hakuna jambo lisilowezekana. Tunashukuru Mungu kwa baraka ametupa Tanzania kuwa na kiongozi anayeelewa kwamba pasipo maombi hakuna lolote linaweza kutendeka. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Bwana, tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako. Mlilie Bwana, mwambie Bwana kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya rais yetu, rais wetu. Bwana, tunaomba ikumbuke Tanzania Yesu, kumbuka Tanzania Bwana. Tunalia mbele zako kwa ajili ya Tanzania Yesu. Tuko mbele za miguu yako Bwana, tuko chini ya miguu yako Yesu. Tunanyenyekea tukimwombea rais wetu John Magufuli, tukimwombea na imani aliyonayo, ukamjalie Bwana, mpe miaka nyingi ya kuishi, muepushe na mabaya, yeye na nyumba yake na mke wake na watoto. Tunaombea waziri mkuu Bwana, umulinde, muepushe na mabaya. Tunamwombea Yesu, tenda miujiza juu yake katika jina la Yesu. Tanzania, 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 ninaomboleza kwa ajili ya Tanzania e Bwana, ninaomboleza kwa ajili ya Tanzania Yesu, ninaomboleza kwa ajili ya Tanzania. Rakalabashakatabarabahanda rakuteboza kararabahanda kride. Tunaomba kwa ajili ya Kenya, tunaombea Kenya Bwana, Kenya, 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 Kenya. Bwana tembelea Kenya, tembelea Kenya. Tunamwombea rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, tunamwombea Rais Kenyatta na raia wote wa Kenya. Hey Bwana, tunaombea Uganda, Uganda mlinde Rais Museveni, muepushe na mabaya Rais Museveni. Tunamwombea Bwana mulinde, tunamwombea Rais Museveni, ulinde mtumishi Wako hapo Robert Kayanja, walinde wengine watumishi walio pale, waepushe na mabaya na raia wote wa Uganda katika jina la Yesu. Yesu, tembelea Rwanda, Rwanda, Rais Kagame mulinde, ulinde Rais Kagame na raia wote pale Rwanda. Ninawaombea ulinzi kama nabii wako, waepushe kina Paul Gitwaza, waepushe Bwana, waepushe na mabaya, walinde na kuwatunza watumishi wako Bwana, walinde Bwana Pastor Samdi, umulinde Bwana, umwepushe na mabaya na wengine wote, Claude na wengine, Ernest na wengine wote ambao sijawataja. Wachungaji walinde watumishi wako, uende Kongo, walinde Kongo Yesu, Kongo, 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 tunaombea Kongo Kinshasa na Rais Felix Tshisekedi, tunawaombea ulinzi wako Masia, funika nchi nzima ya Kongo kwa damu ya Yesu, walinde, watetee, wafunike, waepushe na mabaya Jehova. Kumbuka Malawi, kumbuka Zimbabwe, Yesu tenda miujiza, wafunike wa Zambia, Zambia, Zambia na rais wake Zambia. Bwana naomba walinde na kuwalinda na mabaya. I pray for South Africa. Let your protection be upon South Africa in the name of Jesus. Bwana, cover South Africa by your power, by your blood. In the name of Jesus, the son that is above all names. In the name of Jesus, the name that is above all names, the name of Jesus, the name that is higher elevated. In the name of Jesus. Bwana, linda watoto wako, linda Burundi, Burundi, Burundi kwa Rais Nkurunziza, ukamulinde Rais Nkurunziza, umwepushe na mabaya, umupiganie Rais Nkurunziza, umwepushe na mabaya na watu wake wote. Jeshi la nchi lilinde katika jina la Yesu. Ninaliombea kama nabii wa Afrika, ninaombea Afrika nzima. Yesu Bwana, tenda miujiza, tenda miujiza hapo Nigeria, ukalinde taifa lako hapo Nigeria, ukalinde mtumishi wako TB Joshua pamoja na wengine Oyedepo, walinde Bwana na kuwaepusha na mabaya. Oh Bwana, tenda miujiza. Ninaomba Bwana umulinde pia Adeboye hapo Nigeria na kanisa lake lote, walinde watumishi wako wote Bwana, watunze, waepusha na mabaya. Tembea Ethiopia, walinde Ethiopia na raia wote katika jina la Yesu. Hata nchi ambazo sitazitaja Bwana uzilinde na kuzitunza katika jina la Yesu. Ondoa laana juu ya nchi zetu Baba, ondoa laana juu ya nchi zetu Baba, ondoa laana juu ya nchi zetu Yesu. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, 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 Yesu. Tembea Bwana, tembea Mfalme, tembea, tembea Bwana, tembea, tembea katika nchi zetu hizi, utuondolee magonjwa haya ambayo yanawatesa watu Bwana. Kwa mamlaka ya kikuhani ninaomba usamehe, samehe nchi yetu Bwana, samehe nchi yetu Bwana, samehe nchi hizi zote nimezitaja. Rakaribosaka rikatabakalabahanda. Tunakemea roho yote ya magonjwa, tunakemea roho ya korona, tunaikemea katika jina la Yesu. Roho ya kifo tunaikemea, roho ya shetani tunaikemea. Stop in the name of Jesus. Hautaua watu wetu kila siku, hautaua nchi hii, hautaua Watanzania, hautaua nchi zote nimezitaja hapa katika jina la Yesu. Tunakemea magonjwa, roho ya maambukizi, tauni ya maambukizi tunaikemea, tunaipunga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kutokana na ugonjwa wa korona, na waomba tutumie siku tatu za kuanzia tarehe 17 mpaka 19 Aprili 2020, yaani Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili,